Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, nishakutana na kwenye red carpet na Lil Ommy, moja kati ya watangazaji wa radio. Yes, bro, mambo vipi?
Kizazi mzuka.
Good kabisa.
Barida sana.
Umependeza mzee, yani unipigia red black.
Yeah, Kinyamwezi, mambo ya kitupe haya. Kitupe suit, yeah.
Ndio ndio. Tupe mzee. Design yako nani?
Designer wangu Kitupe Suit ambaye siku zote amekuwa ananipatia sana.
Kitupe suit.
Yeah.
Yes, tumekuona kwenye usiku wa Wema Sepetu. Yes, kwa umeambatana na happy birthday yake.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kukizungumza wewe kama mtangazaji?
Ni kitu kikubwa sana Wema ambacho anakifanya, anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anathubutu na anaweza akafanya vitu kama vya namna hii. Ni vitu ambavyo vikubwa vinaweza kuja kuikuza industry ya filamu Tanzania. Kuja kupremiere movie yake, kuizindua movie yake Day After Death akiwa na mwigizaji mkubwa sana Afrika Van Vicker ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii inaleta hamasa, inaleta chachu, inahamasisha na wengine kufanya kitu cha namna hii. Ukiangalia setup, ukiangalia ukumbi ulivyokaa, ukiangalia pia hata mtu mwenyewe Van Vicker profile yake, kitendo cha kwanza cha Wema kufanya movie na Van Vicker tayari that's a step. Kufanya premiere hiyo ni another thing. Ikiangukia na birthday gala ikiwa ni anatimiza miaka 30 toka amezaliwa, again ni kitu kingine kikubwa sana. Na Wema kwa muda amekuwa anafanya vizuri. Movie yake ya Heaven Sent ilipata tuzo, ikampatia tuzo ya kuwa mwigizaji bora wa kike, imekuwa inaenda places. So kitu kama cha namna hii ambacho anakifanya ni kitu kizuri ambacho katika industry ya filamu Tanzania kinazidi kuhamasisha, kuleta chachu na kuinspire hata wengine ambao wanaweza kaja kuwa na tamaa ya kutaka kufanya premiere za movie zao. Na nimependa pia hata response, mwitikio wa mashabiki na wadau.
Yes, ukiwa ni miongoni kati mmoja kati ya watangazaji. Yes, kuna ile story ambayo nasema kwamba ati kwamba baada ya kufariki Kanumba ni kama ameondoka na filamu za Kitanzania. Wewe kama mtangazaji pia hilo unalizungumza.
Yes, Kanumba alichokifanya hakiwezi kufutika haraka na hakiwezi kusahaulika. Lakini still watu kama hivi Wema wanafanya. Niliona mtu kama Duma alifanya premiere movie, niliona Gabo nadhani alifanya. So yes, Kanumba alichokifanya ni kikubwa sana na huwezi kukifuta tu haraka, lakini still bado kuna watu wamekuwa wanajaribu kufanya na wanafanya, na it should be a wake up call. Inatakiwa iwe ni wito kwa wadau, wito kwa mashabiki, wito katika labda watu mbalimbali ambao wanasupport filamu kwamba akitokea Wema anafanya premiere ya movie yake, watu wajitokeze, wadau wa support na vitu vya namna hiyo, ili tuweze kuwapa nguvu na wenyewe wakaja kufanya mambo makubwa baadaye. Yeah.
Baada ya labda tupige hesabu tu, labda baada ya mwaka mmoja, Wema unamuona?
Wema siku zote amekuwa anafanya vizuri sana, na kama nimekuambia tu mwaka jana tu ameshinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo yuko sawa na mashabiki wanampenda siku zote, na hata the way ambavyo anafanya hivi na Van Vicker ni kitu kikubwa sana. Hii movie yake ya Day After Death itampeleka mbali sana, na tunamuona katika sehemu nyingine ambayo labda hatukuwahi kumuona before. Huko kimataifa zaidi atapenya nominations awards, amepata moja ile International Achievement Recognition Award na zingine nyingi zitakuja kama hizo. Yeah.
Asante sana kizazi mzee.
Kizazi sana. You already know.
Good sana. Yes, brother and sister, ladies and gentlemen, ndani ya Mwendokasi TV tulikuwa na Mnyamwezi Lil Ommy. Yeah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.